Kwa majina naitwa Zuhura Hussein Karia, ni afisa ustawi wa jamii mkuu mstaafu. Taasisi za malezi ziko nyingi, lakini ya kwanza kabisa ni familia. Na kwa sisi wa Afrika tunaweza kusema familia sio baba na mama tu, tunahusisha baba, mama, watoto au mtoto, watoto na ndugu wa karibu. Mara nyingi ile tunaita ni nini? Ni familia, huwezi kuikwepa. Kwa hiyo katika kuwa na hizo taasisi hii ya kwanza ya malezi, zipo taasisi zingine ambazo pia zinakuwa katika malezi ya watoto. Kwa kutaja chache, kuna taasisi kama vile elimu za awali au tuanze chekechea, elimu ya awali, shule ya msingi, sekondari, vyuo na hata vyuo vikuu. Zote hizi ni taasisi ambazo zinaweza kumlea mtoto huyo huyo aliyeanzia shina lake kwenye nini? Familia. Luninga. Okay, ile ni taasisi isiyo rasmi, sababu watoto wanachokiangalia inategemea. Kwa hiyo familia isipokuwa na utaratibu wa hizo runinga na kuwa na mwongozo kuwaongoza watoto, inaweza ikawasaidia watoto au ikawaharibu kabisa. Kwa hiyo nasema through globalization kuna hizo taasisi zisizo rasmi zimeingilia kati ambazo zinaweza zikatuharibia maisha kabisa. Kwa hiyo ni vizuri kwa wazazi, walezi kuwa makini na hizo taasisi za kileo. Kwa mawazo yangu kwamba ni vizuri kila mmoja aelimishwe kwamba yeye ni taasisi ya malezi. Tunaweza tukawa tunapeleka tu watoto shule, lakini walimu wakawa wanashika viboko tu, piga, nafanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa sababu gani? Hawajui kwamba na wao ni wana play part kubwa sana ya malezi kwa wale watoto. Kwa hiyo walimu, nilikuwa nafikiria wizara yetu ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum na wizara zingine zinatakiwa kuplay role kubwa ya kuelimisha sehemu zote hizo za taasisi za malezi ya watoto, ili wakae wakijua kumbe na sisi mbali na kufundisha tu tuna dhamana nyingine ya kumuongoza mtoto. Na mtu anaitwa mtoto ni kwa sababu hajui kitu, anahitaji mtu wa kumuongoza, hiki kizuri, hiki kibaya. Sisi kama familia, wengi watasema kwamba tuna kazi nyingi sana ya kufanya nini, za kutafuta pesa. Ndiyo, pesa ni muhimu, lakini kutenga muda wa kuwa na watoto pia ni muhimu zaidi. Ni lazima uangalie muda wako na hata kufuatilia mtoto yuko wapi, anafanya nini, nini anachokifanya. Angalia masomo yake, angalia madaftari. Je, ni mtoto anaye? Mara nyingi watu tukishapeleka shuleni ndo tunasahau kabisa. Tunasema ah, walimu si wapo. Kwa hiyo ni vizuri hata wewe mzazi, mlezi, ukawa una muda unasema hebu nimfuatilie mwanangu shuleni. Je, mwalimu, mtoto huyu anaendeleaje? Yuko katika makundi mazuri au vipi? Kingine katika familia ambacho ni kitu cha msingi sana, kuongea na watoto. Tusiwe wakali sana wazazi kwa watoto mpaka wakatuogopa. Hata akiwa na kitu chako anataka kuambie, anashindwa. Kwa hiyo ushirikiano kati ya familia kwa maana ya wazazi, walezi na hizo taasisi ambazo mtoto atapita ni muhimu sana. Siku ya familia ni siku ambayo tunapenda sana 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 watu waelimishwe umuhimu wake, maana huo ndio msingi wa binadamu. Wakielimishwa wakajua umuhimu wa familia, basi itatusaidia sana hata watu kubadilika. Kwa hiyo maadili tunaomba yaanzie kwenye familia, kwenye taasisi zingine zote za malezi tulizozitaja, yawe na maadili mazuri ili tuweze kuwa na kizazi ambacho kitatusaidia hapo mbeleni.